Na nina imani tukienda pamoja kwa hakika na hii marekebisho makubwa na ujenzi mkubwa wa bandari unaoendelea, lakini na bomba hili ambalo litakamilika mwakani, na hakika Tanga mchango wake katika pato la taifa utakuwa mkubwa zaidi, lakini tutaboresha mengi ikiwemo pia kuanzisha viwanda. Mimi ni ndoto yangu kuona Tanga ya viwanda inarudi tena, kwa sababu nakumbuka Tanga katika mikoa ambayo ilikuwa na viwanda kutoka Dar es Salaam, Arusha, Tanga wakati wa East Africa. Sasa hivi ukiangalia naona bado, lakini tutumie fursa sasa. Bandari yetu ile ya Kwale iliyoko Pwani ni fursa kubwa ya sisi kuwa na viwanda na kutumia bandari yetu ya Tanga, lakini vile vile ya Kwale na maeneo mengine ya nchi. Lakini pia tuone jinsi gani viwanja tutapima ya maeneo ya uwekezaji na kuweza kuwashawishi wawekezaji.
Wajibu wetu mimi kama mkuu wa wilaya kuhakikisha kwenda kusimamia zile fedha zinatumika kikamilifu na haiondoki hata senti moja. Lakini pia tuna wajibu kama wilaya halmashauri kukusanya mapato ili iendelee miradi ya ndani na miradi ya mikakati na kuendeleza wilaya yetu ya Pangani. Nitahakikisha ile miradi ambayo ipo, mapato yanayokusanya, nitashirikiana na wenzangu kuhakikisha tunaongeza mapato zaidi katika wilaya yetu ya Pangani ili kuhakikisha wananchi wanapata tija, vituo vya afya vinaendelea kutoa huduma, madawati yanaendelea kupatikana. Nia na madhumuni ni kuhakikisha ile imani aliyotupa Mheshimiwa Rais ni kuitafsiri vyema vyema na kutomwangusha katika nafasi hii aliyotuamini. Asante.
Tunapozungumzia mapato, yako mapato ya kawaida, lakini yako mapato ya kimkakati. Katika yote haya mawili tutakwenda kukaa na wenzetu, kushauriana nao, kushirikiana nao, kuweka mikakati ya pamoja kuona namna ya kuweza kukuza fursa tulizonazo na zigeuke kuwa mtaji kwa wananchi, lakini igeuke kuwa mapato kwa wilaya yetu ya Lushoto.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.